Wakiongea na Star TV, mashuhuda wa tukio hilo wameiambia Star TV kwamba kabla ya boti hiyo kuungua walisikia kishindo cha kitu kama bomu na baada ya muda wakashuhudia moto ukiteketeza boti hiyo.
Yaani kama muda ya saa 2 hivi tukawa tumekaa pale juu. Sasa wakati kama yani mlipuko, yani kama bonge, yani mlipuko mkubwa. Sasa hata tukujua kama ni kitu gani. Tunajua transformer hapo nje huko, kama transformer labda. Mara kama sekunde kadhaa na moshi unatoka, moshi unatoka mkubwa. Yeye mwenyewe akatoka akaja pale mbele kwenye boti pale amelala pale. Sasa kabidi tufanye msaada sasa kwenda kumuokoa.
Kwanza kilichotokea ni mlipuko kwenye boti, halafu baada ya mlipuko kuna kitu ambacho kilitokea mbavuni kwenda kwenye maji. Baadaye kidogo tukaanza kuona moshi unatoka. Baada ya moshi, mwenye boti aliyekuwa mle ndani akakurupuka kutoka ndani akaja mbele akalala kwenye nyavu zilizokuwa mbele ya boti. Baadaye kuna boti nyingine ndogo ikaenda kumuokoa.
Sisi tulikuwa kando kando hizi za bahari tukamsikia mshindo mkubwa, lakini hatukuelewa mshindo unatokea wapi. Baada ya dakika kama 5-6 hivi ndio tukaona sasa moto unatokea katika boti yani.
Kamanda wa kikosi cha wanamaji Tanzania, kamishna msaidizi wa polisi Evans Mwijage amethibitisha kutokea kwa tukio hilo kwa njia ya simu.
Tukiwa maeneo ya Msasani katika utekelezaji wa mambo hayo mawili, tulisikia mlipuko wa kitu kama mabomu. Tukajaribu kutafakari kwamba labda ni hao wavuvi haramu wanajaribu kuvua kwa mabomu. Tuliposogelea tukakuta boti moja inaungua. Tuliposogea zaidi majira kwenye saa 2 asubuhi tuliona boti moja, yani yachi, ikiwa inawaka moto. Katika kuulizia hao wavuvi waliokuwa karibu, wakatuambia boti hiyo ni aina ya Seki ambayo bado tunafuatilia usajili wake, inamilikiwa na mtu mmoja Mswizi, jina lake anaitwa Paulo Tro. Yeye maisha yake tangia amefika maeneo ya Slipway huwa anaishi kwenye boti hiyo, huwa haji nchi kavu, labda itokee dharura. Sasa inavyoonekana asubuhi hiyo kwenye majira saa 2 alikuwa amewasha jiko la gesi. Bahati mbaya jiko hilo likalipuka.
Star TV imefunga safari hadi alipolazwa majeruhi huyo katika moja ya hospitali za kibinafsi maeneo ya Masaki jijini hapa, lakini uongozi wa hospitali hiyo haukuwa tayari kuhojiwa.
Baadhi ya mashuhuda ambao walikuwepo kwenye hili tukio la kuungua kwa hii boti, ambapo tunaambiwa wamefanikiwa kumwokoa mmiliki wa hiyo boti, lakini boti yenyewe kama ulivyoiona. Kutoka jijini Dar es Salaam, Adam Damian, Star TV.